Professor, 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 Professor.
Pole sana shoga yangu. Ni kwa nini mjomba wako anakufanyia vitendo vya kikatili kiasi hiki?
Hata mimi nashindwa kuelewa. Sijui mjomba kwa nini ananifanyia vitendo kama hivi. Na mbaya zaidi, siwezi kujikuta katika hili janga. Nimechoka.
Rukaiya, mimi naona bora tu utoroke katika hiki kijiji.
Nawezaje kutoroka wakati unatambua hiki kijiji mipaka yake imefungwa? Mimi nimechoka. Kuna muda natamani ndio nijiue. Nimechoka mimi ya maisha.
Hilo ni kweli. Sasa sijui tutafanyaje.
Sijui mimi. Hata sijui tufanye nini.
Hakuna haja ya kulia. Haya yote yatapita na kila chenye mwanzo kina mwisho.
Ni kweli kila chenye mwanzo kina mwisho, lakini sijui langu mimi mwisho wake ni lini. Labda tu kufa. Kuna kilichobaki katika maisha yangu.
Vipi, umeshamwambia mdogo wako akae mbali na wewe?
Tayari nimeshamwambia.
Vizuri kama umemwambia, lakini akirudia tena kitu nitachokuja kumfanya tusije kulaumiana.
Sawa Bishunta, nimeshamwambia na imani hatarudia tena.
Yeye ni uso, arudie tena au kutorudia tena. Nadhani unafahamu jinsi gani Wende ana umuhimu kwangu.
Nalijua hilo Bishunta, lakini fanya mfungukie mapema ili usije kuwa unapoteza muda wako bure.
Hiyo sio kazi yako. Au unaogopa? Mimi katika maisha yangu sijawahi kumwogopa mwanaume.
Mwanaume nikimtaka namfuata hata mbele za watu na kumfungukia.
Ila nikwambia ni Bishunta, na imani utampata tu wembe.
Hiyo haikuhusu, nilikuja kujua tu mdogo wako mmwambia.
Wewe tena Ahamada, eh? Kipi kilichokuleta kwangu mchana huu?
Shalom shalom.
Koma, nimeshakwambia hiyo salamu yako siitaki mimi. Hakuna shalom kwangu.
Bwana mkuu, samahani bwana. Yaliyopita yajayo tugange si ndwele. Nimekuja kuomba msamaha. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Nisamehe mimi. Bwana wanasemaga mkono mtupu hulambwi. Mimi kwangu mimi sipingi wahenga. Naomba upokee kidogo changu.
Sikia, kama msamaha mimi nilishakusamehe, na ingekuwa sijakusamehe saa hizi haupo kabisa katika uso wa vilabu, nikwambie. Ishakuua.
Kuona tena
Unaogopa?
leo leo leo, kazi ipo leo mkuu. Bwana sawa, tuachane nayo, tuachane nayo bwana. Mi bwana mkuu, kilichonileta hapa bwana, mamangu, mi bwana nataka chopa langu, naomba usafiri mkuu. Nahangaika sana mimi, nahangaika sana mkuu. Yaani mkuu, siku hizi yule mama muuza pale jirani hauzi pombe, inanibidi sasa nichanje kiguu na njia mpaka kule vijiji vya jirani. Sasa miguu hii inachoka, muda mwingine inaingia tumboni. Nachoka mimi, mjukuu wako Clemence Manumbu, nisaidie.
Hivi Maganga, una akili timamu wewe au umepungukiwa? Sasa nisikilize tena, unisikilize kwa makini. Kama unautaka huo usafiri wako, basi leo usiku fanya juu chini, tuonane kwenye vikao vyetu. Na kama hutaki huu ungo wako, basi wewe endelea na mambo yako, achana na sisi.
Sawa, nimekuelewa mkuu.
Alafu mbona unanenepa namna hii Maganga? Unakula nini tukiachana na pombe?
Nakula rushwa.
Ha? Rushwa tena?
Kaambie TAKUKURU aje anikamate.
We Maganga, hivi unajua unaongea na nani? Mimi ni pantarao la kichawi. Stapruta na Bela.
Samahani mkuu. Sema mkuu, unapenda sana kukaa ndani, mara moja moja unatembea tembea. Unajua siku hizi waigizaji wengi hapa kijijini wanakuja, wanaweza wakakuona na sura yako hiyo wakakupa hata sini za kichawi.
Mtoto, una matatizo gani? Ilibaki kidogo tu.
Ilibaki kidogo nini?
Koma we mshenzi. Kwa unapenda kunaribia mambo yangu. Hivi unajua mimi nilikuwa nafanya nini?
Mama, una mambo gani wakati ulikuwa umelala tu hapa? Kuna mambo gani ulikuwa unafanya jamani? Si umepumzika tu.
Yaani ilibaki hivi tu, hivi tu.
Hivi nini?
Wewe elewa hivyo, ilibaki hivi tu. Lakini nitafanya juu chini nitampata tu.
Umpate nani? Mama sijui ana shida gani siku hizi. Hivi mbaki kidogo nitampata.
Najua unataka usafiri wako ili uende ukachukue pombe kijiji cha jirani. Usijali, mimi nitakusaidia hicho unachokitaka, lakini kwa sharti moja tu. Na wewe nataka kuna kitu unisaidie.
Ndio maana nakupendaga profesa. Yaani nani nikwambie tu kitu akamoja. Siku umefariki profesa, kwenye msiba wako mimi nitakuwa wa kwanza kuja. Na sio kuja tu, lazima nilie. Nakwambia nitalia kwa herufi zile kubwa kubwa. Kama nimepigwa banzi la kwenye macho. Na sio kulia tu. Chakula lazima nile ubwabwa na maharage, na lazima nizimalize pleti zote mbili ukifariki wewe, kwa sababu una akili. Ehe baba, niambie kazi gani unatu nakupenda mpaka ninaumwa. Ehe, shoga yangu, unataka kunipa nini? Pombe au chopa langu? Maana yake nahangaika mimi kutembea.
Nitakupa pombe.
Ewa, pombe sawa. But for that you go straight. Kama pombe mimi nitashukuru kwa sababu nahangaika sana. Kwa hiyo nataka baba nikufanyie nini? Nikuokotee korosho au nikuokotee mawe au nikutafutie viatu vya kuvaa?
Nataka kuna mtu uende ukamsaidie kijiji cha jirani.
Kuna pagumu hapo. Nikamsaidie kitu cha jirani gani wakati wewe ulinizuia kwenda kule? Wewe mwenyewe ulinikataza. Sasa hivi leo unachopoka chopoka, unachopoka chopoka. Niende siendi. Mshamba nini wewe? Unaniforce mimi niende kule nikapata matatizo. Siku zile kiuno kilitaka kutenguka, usiku nikahangaika. Mke wangu ananiambia, Maganga sio hivyo. Kiuno kimeenda tenge tenge mpaka nakosea mambo mengine. Siendi.
Kuna njia nitakupa ambayo utakayopita bila kukutana na changamoto yoyote.
Kwa nini usipite wewe? Kwa nini usipite wewe profesa? Mpaka unifuate mimi niende? Wewe unipendi. Na nishajua unataka kunitoa kafara. Kwani habari zako sina kwamba wewe Freemason. Tunakujua. Umerogwa nini? Mwangalie mna mgongo wake mpana kama meza ya kahawa. Nishakwambia huko siendi na haitawahi kuja kutokea kamwe. Never forever ever. I'm sorry. Kwa nini usiende wewe? Uniagize mimi. Mimi nimekuwa chambo. Umerogwa nini?
Nilikupa kazi ya kumuua mwanangu Wende, lakini mpaka sasa naona muda unazidi kupita tu, kimya, haujaleta hata mrejesho. Kulikoni?
Usijali Wende. Muda si mrefu nitatekeleza jambo lako.
Wewe Wende? Wende nani hapa? Eh?
Samahani Mama Kabichi.
Si unajua tena shoga yangu, yaani mzuri nimechanganyikiwa. Muda wote nafikiria jinsi gani ya kumuua.
Bishunta, kazi niliyokupa nataka uifanye haraka iwezekanavyo. Mbona ninakupa watu wengi sana na unawaua kwa wakati? Iweje leo hapa kwa Wende hapa unakwama tena, unakwama kama radio cassette iliyo na sakanda? Vipi, kuna shida?
Hakuna shida. Nipe siku mbili tu, nitakuwa nimesha mzima kama mshumaa.
Sawa, nakutegemea na sihitaji longolongo.
Usijali kwa hilo. Naitwa Bishunta au Kibonge Mwepesi.
Sasa ole wako uniangushe. Sihitaji hadithi za Abunuwasi hapa.